Lakini kuanzia 2013 tumeona vituko hapa Changamwe. Sidhani katika jamii yote ambayo wanaishi hapa Changamwe kuna jamii ambayo wanaweza kusema mimi mheshimiwa alipeana watoto wangu kazi, alimpa mume wangu kazi, ama alinipa kazi. Yuko? Sasa leo hii baada ya sisi kumpatia miaka 10, anarudi anatuambia tumpatie miaka ingine 5 aendelee kutunyanyasa na kutufanyia madhara ambayo sisi tumechoka nayo. Huyu ni kiongozi kweli? Ni kiongozi kweli? Tarehe 9 tutaregesha mtu kama huyu tena kwa ubunge? Wangapi wanasema aende nyumbani? Ishara ya mkono.
Sio mambo na sifa. Huyu Daib amesimama na sisi, amesimama na chama, hakulegea. Hata alipopewa zile milioni 20 alikataa. Kweli urongo? Alibembelezwa achukue, akakuwa na msimamo. Nikichukua hizi milioni 20 na wale watu waliosimama na mimi, mtawapa nini?
Tumeweka mbunge miaka 10, kitu gani amefanya? Ikiwa ni taa ni haki yetu, ikiwa ni kabro ni haki yetu, ikiwa ni basari ni haki yetu. Sasa nataka kuwauliza hapa, wako watu wa Mheshimiwa Mwinyi, liwalo na liwe, liwalo liwalo, mumpelekee.
Bwana Daib, ningependa ujue kikundi hichi kimejitolea na kinafanya kazi hii kwa njaa. Wana mazingira oye! Wana mazingira ria! Wana mazingira tibi!
Yote yawezekana bila Simba. Inawezekana na nani? Inawezekana na nani?